Mikakati ya kuzuia kuenea kwa virusi hivi, idara ya mahakama kaunti ya Busia imeanzisha mpango wa kusikiliza na kuamua kesi kupitia mtandao. Mwanahabari wetu Robert Malala na mengi.
Ndio mheshimiwa, nimeziona.
Umeziona?
Akiongea na waandishi wa habari mjini Busia, hakimu mkuu wa mahakama ya Busia Lucy Ambasi amesema kuwa ameunganisha gereza la Busia pamoja na vituo vinane vya polisi vya kaunti hiyo kwa njia ya mtandao, huku washukiwa wakisomea mashtaka dhidi yao bila kufikishwa mahakamani.
Mbele ya mahakama kupitishia mahakama hiyo iko mbele ya mahakama.
Ambasi amesema kuwa hatua hiyo imenuia kupunguza msongamano katika mahakama ya Busia na kuhatarisha maisha ya wenyeji, ikizingatiwa kuwa hamna nafasi kwa washukiwa kurundikana kwenye seli, mbali na idadi ya watu wanaohudhuria kufuatilia kesi zao.
Busia County became one of the hotspots that has been red zoned. We do hearings through the platform called Teams, where we are able to link up with Busia Prison, with all the police stations, that instead of them bringing the suspects that they arrest from their stations, what we do again is take the pleas virtually.
Aidha, Bi Ambasi amesema kwa washukiwa wenye makosa madogo wataachiliwa kwa dhamana, huku wengine wakipewa adhabu ya kuhudumia jamii.
This is because we have a very small holding cell. And if all the police stations in this county were to bring the prisoners here, we'd have one, a very high rate of congestion, two, a very high rate of infection, because the cell is small and the numbers are many. Remember, we cover Malaba, Busia, Bumala, Port Victoria, Funyula, Sio Port.
Wakati huo huo, Bi Ambasi amefichua kwa mpangilio huo utarahisishia wenyeji wa kaunti hiyo kufuatilia kesi zao wakiwa pahali popote bila kulazimika kusafiri.
Most of the minor offenses, we encourage that they are diverted by way of public service community. Number two, people are given cash bails or bonds so that they are able to, they don't have to go to the prisons to fill the numbers.
Mwenyekiti wa chama cha wakili kaunti ya Busia LSK Joseph Makoha amesema kwamba licha ya kukumbatia mfumo huo, kuna haja ya mahakama kubuni mbinu mbadala ya kusikiza kesi haswa kwa watu wakongwe.
Haswa kwa Busia, sababu tuko karibu na mpaka. Kitu ya kwanza yenye tumekuwa nayo challenge ni kwamba network ya virtual hearings haina ile, it's not strong. Mara mingi unapata in the middle ya kesi kuendelea, either sauti inakuwa inaharibika au usikii the other side, ama inakatika, haikupatii ile uwezo wa kujaribu kutoa kiwazi hizo loopholes, hizo weaknesses, ama ku cross examine mtu kwa documents kwa ile njia yenye sisi tumezoea, ama hawa watu wa umri fulani wenye because of umri hawajai kuwa exposed to technology, ama wako na hizo deficiencies, hearing impairments. Virtual hearings hata kama zinaendelea zifanywe kwa mpangilio ambao unaangalia maslahi ya wale wote ambao wanatumia koti.
Licha ya kwamba mfumo huu ni afueni kubwa kwenye vita dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona, lakini changamoto inatolewa kwa husika kuhakikisha kwamba mfumo huu unaridhisha kila mmoja wakati wa kutoa uamuzi wa kesi mahakamani. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Wahudumu wa bodaboda.